Sura huyo mchungaji mimi tokea wakati ni mambo yanafanyika ndani ya kanisa. Mungu anatakiwa atakaswe na sisi ambao ndio kanisa lake, na sisi ambao ni kanisa lake tunatakiwa kudhihirisha ule uweza ambao utaonekana sasa kwamba Mungu ambaye tunayemwabudu ni Mungu gani na yukoje na anafanya nini. Na hiyo sasa ni kupitia sasa yale matunda ambayo tumejifunza, tunda la upole, tumejifunza matunda yote. Nazungumza sasa kwa niaba ya matunda yote ili ndio tuondoke kwenye kile kipengele. Yale matunda yote ambayo tuliojifunza yanabeba gharama ya maamuzi ya mtu. Yaani maamuzi ya kutaka moyo wangu uwe safi. Sio maamuzi ya kutubu leo kwamba kwa sababu nimegundua mtumishi amehubiri najisikia kama mimi nahukumiwa alafu nikalia. Sio maamuzi ya maamuzi ya kugeuka ndio yanatakiwa hapa, ndio yale matunda yaweze kufanya kazi. Kwa hiyo sifa mojawapo ya namna ambavyo matunda yote ambayo tuliojifunza ni moyo safi. Na kama siwezi kuweka moyo kuwa safi, nitaanza kuvujisha. Nitaomba tunda la Roho Mtakatifu sijui lije liwe na mimi, lakini mimi kupitia maisha yangu nitayavujisha, nitatoboa toboa lile gunia na yatakuwa yanavuja yanavuja. Ghafla nitajikuta nilifikiri mimi nishapona, siku hizi hata yale maneno machafu hayatoki tena kinywani kwangu. Kabla sijaelewa nini kinaendelea, unayasikia yanatoka. Sasa hivi nasikia hata ile tamaa ya zinaa sina tena. Unashangaa. Shetani tu hajapitisha vidole yake mbele yako. Akipitisha si kwa sababu ulijitenga naye, amekuacha. Alivyokuacha anakupangia mikakati na we hujui. Kwa hiyo anapopanga mikakati, akishakamilisha mikakati anarudi kwa design nyingine, sio ile. Na wewe unaijua ile kwamba ulikuwa unaanguka kwa namna fulani. Kwa hiyo unajilinda na ile, yeye anakuja na nyingine. Sasa maamuzi ambayo ya kufanya moyo wangu uweze kuishi kwenye usafi ni nafsi yangu kuikana. Yaani kuto kuiruhusu nafsi yangu ibebe uhai. Kuto kuiruhusu nafsi yangu ibebe uhai. Paulo alifanya hiyo. Hata akasema mtu asinitaabishe, mimi nimebeba chapa ya Kristo. Ni mtu ambaye kwenye nafsi yake ameandikwa Kristo pale. Kwa hiyo hata shetani akipita akienda hivi, akiangalia kifuani kwa Paulo, Yesu Kristo ameandikwa. Na amemaanisha na yuko serious. Akirudi tena hivi, akimwambia wewe pepo la uongo, hebu jaribu wewe pita, anakuta Yesu Kristo ameandikwa pale. Akimwambia yule sio akusengenya, mchukue mtu mpeleke pale alafu pita hapo, anakuta ameandikwa Kristo Yesu. Maamuzi hayo sasa ndiyo yanampa, yani sisi tunatakiwa tumpe shetani kazi. Nafikiri mtanielewa nikisema hivi. Mungu ni muumba wa mbingu na nchi, na ndiye aliyemuumba Lucifer ambaye ndio tunamuita shetani leo. Lakini Mungu akimtaka shetani saa yoyote, shetani ni mtumishi wake, anamtumikisha. Sisi tuliookoka, Yesu Kristo, Biblia inasema hivi kwenye Efeso sura ile ya pili, huu mstari umebeba kila somo, huu mstari uko unasomeka. Unasema hivi, sura ya pili wa Efeso, ndio nimalizie hapo sasa. Sura ya pili wa Efeso mstari wa 6 anasema wacha nianze wa 5 kuleta maana. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Ni kweli neema iliachiliwa, tukaokolewa kwa neema. Lakini hatupasi kuishi varuvaru kwa sababu tuliokolewa kwa neema. Ndio sasa neema ilipotusababisha sisi kuingia kwenye wokovu, neema ilitusogeza karibu na Kristo ili Kristo atuchukue aondoke na sisi. Ndio maana nasema kwenye hii sura ya 4 Waefeso hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 7, nitaanzia tu mstari wa 7 lakini nautaka wa 8. Asema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo sema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo wakati Kristo anapaa Aliachilia neema, neema ikatusogeza karibu yake. Neema ikatupa sisi kuelewa wokovu ni nini, hata tukakubali. Tulivyokubali ikatusogeza karibu yake, ili sasa iweze kutukutanisha naye tupokee wokovu. Neema ilipotukutanisha naye tukaupokea wokovu, ndipo yeye sasa akatuchukua sasa akaondoka na sisi. Ndio anasema hapa mstari wa 6, akatufufua pamoja naye. Alipofufuka sasa, hiyo ni kitendo cha kufufuliwa. Alipofufuka akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Alipotuchukua kutukalisha na yeye hapo, kanisa ndio linatakiwa kukaa kwenye utukufu. Kwa hiyo swala la kuishi kwenye utukufu, ambaye maelezo tutakuja kueleza sasa wiki ijayo, swala la kanisa kukaa kwenye utukufu si la hiari, ni la kikanuni. Kwa maana yake kwamba kanuni ilikuwa ndio hiyo. Yesu Kristo alipofufuka Biblia inasema kwamba alipaa. Tumesoma hapo sura ya 4. Alipaa, aliondoka na sisi, akachukua mateka. Tumepokea vipawa, vipawa vya kutuwezesha kuishi, kufanya, kutenda, ambapo tulisema wakati tunaanza somo tukasema kipawa ni cha Mungu. Ndio maana tukisema habari ya vipawa, unasikia mtu atoka kwenye anasema jamani, mtu ana kipawa cha kuimba, anaimba mambo ya duniani, kwa sababu kipawa ni utendaji wa Mungu. Sasa na utendaji wa Mungu ndio ule wa mwanzo katika bustani ya Eden, ambapo kila aliyekuwa azaliwe pale alikuwa azaliwe na kipawa cha kumwezesha kuishi maisha hayo, ambayo ni maisha yasiyokuwa na kifo, yasiyokuwa na hiki wala kile, yale maisha kabla ya anguko. Sasa tulipopoteza vile vipawa, ndio Yesu Kristo alipofufuka akatuchukua sasa, akatupa vile vipawa sasa, akaturejeshea kipawa, yaani akaturudisha kwenye ile nafasi ambapo sasa wakati ule Mungu Baba katika utatu wake ndio alikuwa anahusika. Kulikuwa hakuna mgawanyo sasa, maana mgawanyo upo kutokana na system kulingana na anguko iliyotokea. Kipindi hicho kulikuwa hakuna mgawanyo. Ilikuwa Mungu anatembea bustani ya Eden hapa duniani physical. Na tunaposema anatembea katika yani katika mwili wa damu na nyama, maana yake nafsi yake ilikuwa ndani yake, ambapo tunasema ni Yesu Kristo sasa aliyevaa mwili. Alafu tunasema kwamba yeye ajuaye yote na yale na ule umilele ambao ulikuwepo kati yake yeye na mwanadamu, hata wakaweza kugusana katika umilele ambao sasa hivi hamwezi kugusana katika mwili, ni kwa sababu ya kipawa, kwamba tumerejeshwa. Kwa hiyo wakati ule Adamu aliweza kukaa. Sasa kanisa ndio limerejeshwa pale sasa. Kwa hiyo tunaporudi kukaa pale pale ambapo ndio tumeambiwa kanisa langu lirudishwe mahali pake, pale mahali ndio mahali kipawa cha Mungu kinafanya kazi. Kipawa cha Mungu kinafanya kazi kwa sababu kitaniwezesha mimi kuyaishi yale ambayo nilikuwa siwezi kuishi. Leo hii kwenye wokovu kila mtu anasema ni ngumu kuacha hii, ni ngumu, haiwezekani. Ni kwa sababu kile kipawa hakiko, hakifanyi kazi. Na ili kiweze kufanya kazi, tunakuja hapo sasa, kazi ambayo alifanya Yesu Kristo, ambapo alipofufuka tukaketishwa naye katika ule mtiririko wa utendaji, tumeketishwa naye ili kipawa kifanye kazi hapo, kipawa kifanye kazi nje. Wale walioibiwa na shetani wamepokea vipawa, vile vipawa ambavyo viliibiwa vinafanya kazi kule kwa shetani. Mungu anatoa kipawa kwa kila, yani hiyo ipo kila mahali, kwa sababu inatokana na nature ya uumbaji tulivyoumbwa, lakini kwa sababu ya anguko ikawa haiwezi kufanya kazi. Mwanadamu anaporudi kwenye nafasi yake, sisi tuliookoka, kipawa hicho ndio kitaniwezesha mimi sasa hata kuona malaika, kuzungumza na malaika, kuingia rohoni, kufanya. Sasa hiyo ndiyo kazi ya Mungu, utendaji wa Mungu unahusiana na vile vipawa. Mungu atatusaidia, tutajifunza. Lakini tunataka kusema nini hapa? Tunajifunza kuhusiana na karama, lakini karama hii iweze kufanya kazi inanihitaji mimi ili yani ifanye kazi na mbinguni niingie, nitumie hilo neno, lazima connection ya tunda la Roho Mtakatifu Libebe uhai wake ndani ya mtu. Likibeba uhai wake ndani ya mtu, tunaomba na tutakuwa tunaomba, lakini hatutaomba tunayoyaomba. Tutakuwa tunaomba mengine, yani yanayohusu labda ni watu, kazi, watu waokolewe na nini, vitu vya namna hiyo na vitu vingine. Na ama unaomba kudraw near, yani kusogea karibu yake, yani ile kiu ya kutaka kuendelea kuwa karibu yake, kwa sababu kipawa chake kiko hai kwako na sasa umekaa pale mahali. Kwa hiyo ile kiu yako ya kuzama ndani ambayo nimesema mwanzo inakuwa ina, yale matamanio yanakuwa ni kutokana na ile kipawa. Sasa kipawa kinakuwezesha wewe sasa kuzama ndani zaidi. Watu tunashindwa kuzama ndani ya Kristo kwa sababu nguvu ya kipawa cha Mungu ndani ya mtu aliyeokoka kimepoteza uwezo wake wa kiutendaji kwa sababu ya michanganyiko ya dhambi. Sasa tunasema ndio karama ili itende kazi inabidi mtu afunge na kuomba sana. Nasikia mtu anafunga siku 90, ni sawa sawa kabisa. Tunafunga siku nyingi hivyo kama kuna sababu za kufunga, lakini si kwa sababu natafuta nguvu. Nguvu zinakuja kwa sababu niko kwenye ile system. Yaani nguvu haitafutwi, haitafutwi. Iko mahali mimi nitakuwepo kwa sababu nimekaa kwenye nafasi. Nikiwa kwenye ile nafasi, nguvu ya Mungu nitaiona ikitenda kazi kwangu. Uweza wa Mungu nitauona ukitenda kazi kwangu. Kwa hiyo yale masumbufu ya kusababisha karama zifanye kazi hazitakuwepo, ila tunda la Roho Mtakatifu litakuwa kazini, maisha yangu yatakuwa masafi na karama zitafanya kazi. Kwa hiyo yale masumbufu yatakuwa hayapo tena. Sasa hapa ndio mahali ambapo shetani analibeba kanisa ama anabeba watumishi wengi na kuondoka nao bila watu kujua. Anajua kabisa, fanya unachofanya, miujiza utafanya sana, omba utakavyoomba, utaona mengi, lakini ukiondoka hapa duniani, yule ambaye ulifikiri anakujua hakujui. Utafika siku hiyo atasema sikujui. Kwa nini hanijui? Kwa sababu nilifikiri kwamba mimi niko salama kwa sababu niliona karama zinafanya kazi, alafu nikashindwa kushughulikia maisha yangu kwenye kuruhusu tunda la Roho Mtakatifu libebe uhai wake kwangu. Nikacheza, na nilipocheza nikaipoteza nafasi yangu. Kwa hiyo utendaji wa karama mwisho wake ni duniani, haivuki. Hautaenda kuulizwa kwamba ulitoa pepo wangapi. Ndio maana anasema kwamba watasema kwa sababu hauulizwi. Sasa hiyo ni defensive language, yani ni lugha ya kujitetea kwamba jamani, Yesu unasema unijui jamani, si ulinituma mimi kule Bungoma nikaenda nikakemea mapepo wale watu wakafunguliwa wengi, kama sasa sikujui. Kwa sababu hatutahesabiwa kupitia karama, tutahesabiwa kupitia tunda la Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu ndio linahitaji usafi wa moyo, na usafi wa moyo ndio kielelezo chetu, kwa sababu ndio Roho Mtakatifu anakaa ndani. Roho Mtakatifu kwenye karama, Roho Mtakatifu atakuwa nje. Roho Mtakatifu anatumika na sisi akiwa juu. Katika utumishi wowote Roho Mtakatifu anakaa juu yetu, ndio anatutumia. Kwa hiyo anaweza kukaa hata kwa punda, ndio maana alitumika punda akamzuia Balaamu asiende kulaani taifa la Israeli. Anaweza akatumika na akatumia mtu yeyote yeyote yeyote, hata mwenye dhambi, ili mradi ndio yuko hapo na kuna mtu anatakiwa kuokolewa, atakaa Roho wa Mungu juu yake, kwa sababu hakai ndani yake. Lakini Roho Mtakatifu ndani yetu ndio anayetuongoza. Roho Mtakatifu juu yetu anatutumia kwenye utendaji. Na hapo ndipo sasa tunakutana na hizo utendaji wa karama, ambayo ndio unadanganya watu wengi. Wanapoona wanatumiwa na Roho Mtakatifu wanafikiri wako salama. Hakuna usalama. Lazima tuelewe hizi channel zinafanyaje kazi, ili kila channel uhakikishe kwamba imebeba uhai kwenye maisha yako. Karama tutaiangalia pia inafanya kazi na inafanyaje kazi na umuhimu wake ni nini. Lakini kwenye tunda la Roho Mtakatifu channel yake hakikisha inakaa sawa, na iweze kukaa sawa, hakikisha maisha yako yanakaa sawa, ili kesho ukianguka hapo chini unaondoka, basi uwe na neema ya kuweza kufika. Tumeona watumishi wanafia madhabahuni wakiwa wanahubiri, wanaanguka hapo wanakufa, hatujui vitu gani vimewaangusha. Sasa kama alikuwa anatumia mmoja, alikuwa anapiga kelele kabisa, yani unaona kabisa yeah. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Tunda la Roho Mtakatifu linanihusu mimi kama Helena, Karama inanihusu mimi kama mtumishi. Utumishi hauniingizi mbinguni. Tulisema utumishi unapokea taji. Tunda litaingiza mbinguni ndio niweze kupokea taji. Kuna watu wako kuzimu walitumika. Karama zilifanya kazi vizuri sana. Kuna watumishi wakubwa sana. Kuna wengine wanafahamika lakini hawapo na mbinguni hawakuingia. Yamkini wako kuzimu. Lakini kama kutakuwa kuna shida, nafsi yangu, moyo wangu, lazima mimi niwe mkaguzi mkuu. Kabla Roho Mtakatifu hajaanza kunikagua, mimi nihakikishe kwamba naupata usalama wa maisha yangu ya wokovu kwa Roho Mtakatifu. Tusimame. Tumeweka utangulizi, tutakuja kuendelea sasa tukiingia kujifunza habari za karama za Roho Mtakatifu. Lakini tutaenda tukigusa sana huku mpaka baadaye ndio tutaachana nako, ndio tuanze kusogea na karama peke yake. Ninatamani tuweze kuelewa ili tuweze kubalance. Aina moja ya maisha haikidhi mahitaji yote. Aina moja ya jinsi ya kufanya haitatui kila kitu. Lazima tuelewe nini cha kufanya katika lipi na wapi na kwa nini kifanyike, ili kusaidia maisha yangu. Ya kwanza, kitu cha kwanza, niweze kuona ule mlango wa mbinguni. Na kwenye kuona mlango wa mbinguni tunajua ni yale matunda yake Roho Mtakatifu, na si matunda ya Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu mwenyewe atakapokuwa yuko ndani yetu, anakaa kwetu. Lakini Roho Mtakatifu ili akae ndani yangu, lazima niwe nimempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa kuna watu wanakuwa wameokoka, lakini maisha yake pia bado anakuwa bado anacheza cheza, anafanya vitu ambavyo yamkini alikuwa hajui. Kuna watu wameishi walikuwa hawajui kama ni dhambi, wanafanya vitu hawajui kama ni dhambi. Tulikuwa Malawi wakati fulani, tukawa na dada mmoja sio kusuka rasta za hizi ni rasta za manywele nywele haya, zile za Rastafarian, zile mnasema Rastafarians nini hizo. Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa hajui kama ni dhambi. Mapepo alijidhihirisha pale pale tukiwa kwenye semina. Na ndio siku hiyo alinyoa kipara. Hakuna mtu alisema naye, sisi tulimwacha tu. Ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu hata kwenye kanisa alilokuwa anaabudu walikuwa wanaingiliana kinyume na maumbile, na kwake akawa anaingiliwa kinyume na maumbile, na akijua kwamba ni sawasawa na sio dhambi, kwa sababu hakuna aliyemwambia, mchungaji wake hakumwambia, hakuna mahali alisikia neno linamwambia kwamba hiyo ni makosa. Mpaka alipofika mahali tulipokuwepo ndio akajua kwamba hayo ni makosa, na ndio Bwana akajidhihirisha mahali pale. Yule dada akageuka, maisha yake yakabadilika. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtenda kazi madhabahuni, anafanya kazi ya Mungu akijua anaenda mbinguni, lakini ukweli ni kwamba alikuwa haendi mahali. Hayo ni mambo makubwa. Kwani leo hatuna kusengenya ndani ya kanisa? Kwani leo hatuna chuki ndani ya kanisa? Kwani leo hatuna tabia mbaya mbaya ndani ya kanisa? Kwani leo hatuna tamaa zinazowaka mwilini? Nilishasema nikasema kwamba hatuishi kwenye wokovu kwa kuzuia mwili. Huwezi kuuzuia mwili wako hata ukafanya nini. Huwezi. Huwezi. Roho Mtakatifu akipewa nafasi akakaa ndani yangu, ndio ataudhibiti nafsi yangu. Yeye ndio atadhibiti, maana atazuia chochote kisicho cha Mungu kisipate nafasi ya kupenya. Mimi siwezi. Na mimi nilifanya hivyo pia. Lakini siku nilipogundua hiyo siri, nikasarenda. Unajua maana ya kusarenda? Nikajiachia kwake. Nikasema, Paulo alisema sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Mimi sasa leo ndio nayatoa maisha yangu kwako. Mimi sitaki kuonekana mahali popote. Natokea wakati huo sikuonekana tena Helena. Maana mimi mwenyewe sikujiona. Na kwa sababu sikujiona nikaweza kuwa kwa jinsi Mungu alivyokuwa anataka. Lakini kule nyuma nilishindana naye. Yakitaka niwe hivi, mimi nataka kuwa hivi. Akitaka niende hivi, mimi nataka kwenda hivi. Akitaka nifanye hivi, mimi nataka kufanya hivi. Nikawa nashindana naye. Lakini nilipokubali mimi nikajiachilia, nilimwona Roho Mtakatifu akinitengeneza hatua kwa hatua, bila mimi kufunga na kuomba kumwambia nitengeneze. Kwa hiyo kwa sababu nilikubali, nilifanya maamuzi, nikasema ninajiachilia kwako. Naamini kuna mtu yuko tayari kusarenda leo. Yote kwa Yesu, Yote kwa Yesu, yote kwa Mwokozi natoa sasa. Yote kwa Utukufu wako Baba ukaonekane kwetu kwa neema yako uliyoiachilia kwa ajili ya maisha yetu. Sema Bwana Yesu, fuata maneno haya, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeuachilia moyo wangu nikautoa kwako. Sehemu niliyokuwa nimeizuilia nimeiachilia leo. Ninaomba Bwana Yesu ufinyange moyo huu, ukaufanye kuwa upya, ukabebe nia yako, ili Bwana nisitembee na aibu inayokwenda kukumba ulimwengu kwa wale waliokataa kukusikia. Ukanijalie neema ya kufichwa katika mbawa zako, ili nikakae huko nikawe salama. Nilifikiri niko salama, lakini leo Bwana naomba ukaniweke salama, na kwa neema yako ukanitunze katika mbawa zako, na kwa utukufu wako Bwana ukanihifadhi kwenye neema yako itoshayo. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Na kama kuna mtu hajampokea Yesu Kristo, basi unaweza kunyosha mkono wako nikaomba na wewe binafsi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Takatifu, unastahili heshima, unastahili neema ambayo uliyoiachilia kwetu itoshe kwetu Bwana, kwa uweza wako ikaonekane kwetu. Tunakushukuru kwa yale ambayo umefanya. Tunasema asante kwa neema yako uliyoiachilia kwa pekee. Ni wewe Mungu ambaye ulitaka tuitoe miili yetu kikamilifu kwako, kutoka katika udanganyifu ambao umekuwa ukidanganyisha kanisa. Karama zimechukuliwa kama signature ya kuingia mbinguni, lakini Bwana tujalie neema ya kuishi kwenye usafi wa moyo, ili tuweze kuishi katika matunda yako Roho Mtakatifu, na kuweza kuhifadhi nafasi yako ndani yetu, ili maisha yetu yakawe salama. Bwana Yesu, ni kipindi chako cha kutengeneza kanisa lako, ni kipindi chako cha kuliandaa kanisa lako. Tunaomba Baba ukaanze na Yerusalemu. Unapotutoa kutupeleka katika umisheni huko nje, tunaomba Yerusalemu iwe salama na utukufu wako ukaanzie hapa. Tuondoke na utukufu wako hapa kuendea ulimwengu. Neema yako iwe pamoja nasi katika hatua unazotupeleka nazo, ili jina lako likatukuzwe hata huko tunakokwenda. Kwa jina lako Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen.